Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, nianze kusema assalamu alaikum mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, kisha niseme shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuendelea kufuatilia video zetu, na kisha niseme asante zingine kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa unaendelea kufuatilia video zetu, na kama bado hujasubscribe usibaki nyuma. Wakati video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hiyo maandishi alafu kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, baada ya mshike mshike wa ile dabi ya nguvu ambayo ilitarajiwa ipigwe pale kwenye uwanja wa Mkapa kushindikana, Watanzania na wapenzi wa soka kwa ujumla wamekaa kutega macho na masikio kwa serikali pamoja na TFF kwa kusikiliza kwamba lini dabi hilo litapangwa upya. Tukiachana na hilo kwamba mpaka sasa tunapokuwa tunaongea na wewe hapa, klabu ya Simba Sports Club ipo kule South Africa, Johannesburg, ambapo imeenda kujiandaa na mchezo wa robo fainali ya kwanza ya mabingwa Afrika. Mechi hiyo itapigwa, mechi ya kwanza kabisa itapigwa siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 5 mwaka 2021, ambapo itapigwa kwenye uwanja wa FNB Stadium saa 12 jioni kwa masaa ya South Africa, ambapo kwa Tanzania huku itakuwa ni saa 1 kamili usiku. So tunaweza kuona kwamba Tanzania na South Africa tumeweza kupishana lisali moja tu pekee. Na marudiano ya mechi hiyo itapigwa Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa 5 2021, ambapo itapigwa kwenye uwanja wa Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa pale, ambapo itapigwa ni saa 10 kamili jioni kwa huku kwetu Tanzania, ambapo kule South Africa mechi hiyo itaweza kuonyeshwa mnamo majira ya saa 12 ya jioni. Yes, tumeweza kuona kwamba mpaka sasa dua za wapenzi wa Simba Sports Club na Watanzania kwa ujumla zipo kwa timu yao ya Simba. Design kama wanakuwa wanaiombea timu ya Simba iweze kupata matokeo mazuri. Sio Watanzania kwa pamoja wanaungana kwa kutoa tofauti zao. Hapa ni Mtanzania ambaye anashabikia Yanga, anashabikia Mtibwa, anashabikia Ndanda, wote kwa pamoja ndio waungane katika kuiombea Simba Sports Club, kwa sababu ifahamike kwamba Simba ikishinda Watanzania tumeshinda, Simba ikifungwa Watanzania wamefungwa. Tukiachana na hilo kwamba kwa kutazama kwamba umuhimu wa mechi hii kwa KAIZER CHIEFS pamoja na Simba Sports Club, tukasema si mbaya kama tutakuletea historia fupi ya KAIZER CHIEFS ili mradi uweze kuona kwamba atakuwa tathmini tu kwamba je, Simba wanaweza wakatoka huwa hawezi kutoka. Ifahamike tu ya kwamba KAIZER CHIEFS ni wapinzani wa Simba kwenye ligi kuu ya mabingwa Afrika, ambao fainali yao ndio itapigwa hapo kule South Africa. Na bwana, KAIZER CHIEFS ni miongoni mwa timu zenye msimu mbaya kwenye ligi kuu ya mabingwa Afrika msimu huu, akiwa anashika nafasi ya 9 na ana alama 28 katika michezo 24. Alimaliza nafasi ya pili msimu uliopita na ana alama 57 pekee, alama mbili tu nyuma dhidi ya mabingwa Mamelodi Sundowns, lakini msimu huu wamekuwa vibaya sana. So tumeweza kuona kwamba KAIZER CHIEFS kwa msimu huu bana hawapo vizuri sana, na mnamo Februari mwaka jana 2020 FIFA iliweza kuwafungia KAIZER CHIEFS kutosajili mchezaji yeyote kwa madirisha mawili mfululizo ya usajili baada ya kukiuka utaratibu wa usajili wa mchezaji Admiral Aro. Pamoja na jitihada za KAIZER CHIEFS kupinga ushauri hiyo kwa kukata rufaa kwenye mahakama ya michezo, walitupilia mbali rufaa hiyo. Inaweza kwamba inaonyesha kwamba KAIZER CHIEFS alijaribu kukata rufaa katika kile kifungo ambacho wamegewa kwamba design kama waliona kifungo kikubwa, lakini bodi ya soka iliweza kukataa ile rufaa yao. Na mpaka sasa KAIZER CHIEFS hawajaweza kupoteza mchezo wote nyumbani msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wakishinda michezo miwili katika hatua ya makundi na kutoka sare mchezo mmoja. KAIZER CHIEFS wamepoteza mchezo mmoja ugenini dhidi ya Wydad Athletic Club, mchezo ambao ulichezwa Burkina Faso. Yes, bana, hiyo ndo historia fupi ya timu ya KAIZER CHIEFS ambayo klabu ya Simba inaenda kuchuana nayo mnamo siku ya Jumamosi ya tarehe 15, na tumeweza kuona kwamba KAIZER CHIEFS sio klabu mbovu. KAIZER CHIEFS ni klabu kubwa na ni klabu nzuri ambapo Simba inaweza kukabiliana naye. So hapa ni dua tu pekee ambazo zinahitajika dhidi ya wachezaji wa Simba na wapenzi wa soka na Watanzania kwa ujumla, tuweze kuiombea timu yetu ya Simba Sports Club iweze kupata matokeo mazuri. Yes, bana, unaweza Angusha komenti yako hapo kuhusiana na mchezo huo na uonaje au unatabiri nini ambacho kinaweza kikatokea kati ya KAIZER CHIEFS pamoja na Simba Sports Club. Pia unaweza kuongea lolote design, kama ni ushauri ambao unaweza ukaitakia timu ya Simba wafanye nini ili mradi waweze kupata matokeo mazuri. Bwana, nikusihi tu na nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujasubscribe usiache kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.